Leo ilikuwa ni hitimisho ya kikao chetu cha kamati ya Katiba na Sheria. Kulikuwa na wajumbe wa kamati ambao wanaundwa kama ifuatavyo: mwenyekiti Elias Mwanjala, tukifuatiwa na wajumbe Hanspop manake Zakaria, alafu Said Sudi, Said George, Msanifu Kondo na Isa Batenga. Kikao kimekuwa kirefu na cha kutafuta viini mbalimbali mpaka tumefikia maamuzi. Nitawaambia kwa kifupi tu, lakini mkitaka kuniuliza maswali zaidi nitafikia. Tumeangalia mchakato, mkataba uliowakili malalamiko, kesi ililetwa kwetu na Morrison, Benard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo. Kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga ana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa na tumempa faida Morrison,
Weka sawa, weka sawa.
yaani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo, kama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona. Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020. Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama ongeza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona.
Leo hii.
Uendeshaji wa kesi ulikuwa mrefu kidogo kwa sababu nao Yanga kuna vielelezo ambao walituletea ambao vinadhihirisha kabisa kwamba mkataba Morrison kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba mkataba Morrison alisaini, unaona, lakini sasa picha yenyewe peke yake haitoshi kuonyesha kwamba mkataba umesainiwa, na kijapokuwa Morrison mwenyewe alisema kwamba hana objection kwamba siku hiyo alikwenda, lakini anakataa kwamba kusaini mkataba. Lakini sisi tunaangalia kwenye documentary, maneno matupu hayawezi kutusaidia. Documentary inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3, lakini mkataba wenyewe juu unaonyesha tarehe 15 mwezi wa 7 na chini inaonyesha vitu vingine tofauti, na walicancel kwa kalamu, hawakuweka endorsement ya watu wawili, kwamba kwa maana hiyo Yanga wangeweka ushahidi wao na upande wa Morrison angeza kuweka pale ushahidi wake kwamba kasaini ile signature. Kinachofuata sasa hivi kwamba kesi imemalizika, lakini Morrison tumerifaa, kamati yetu imependekeza aende kamati ya maadili. Tunasema aende kamati ya maadili kwa sababu amefanya contempt of committee. Contempt of committee maana yake sisi tunaendelea na kesi huku huku anaendelea kusaini mkataba na timu nyingine wakati sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tunampeleka kamati ya maadili, na bahati nzuri alikiri mbele yetu kwamba kasaini mkataba. Kwa hiyo kasaini mkataba na timu gani? Alisema saini mkataba na Simba, lakini kwa sababu kesi ilikuwa mbele yetu sisi kutambua kwamba huu mkataba ni halali au sio halali, ndio kesi ilikuwa mbele yetu. Lakini kwa sababu alitufanyia uhuni, alidharau kamati. Ingekuwa mahakamani mtu kama huyo unamfunga miezi 6 kwanza, afu kesi inaendelea. Hawezi kuingia mkataba mwingine wakati kesi sisi hatujatoa maamuzi. Kwa hiyo tumerifaa kikao, tumerifaa swala lake kamati ya maadili ambayo nafikiri itakaa hivi karibuni kutoa maamuzi. Kwa sisi ya kwanza kamati yangu mimi nafikiri hiyo tatizo kamati yetu sisi ina maadili mazuri sana. Ndio maana sisi hakuna mtu ametoa. Kama mliona juzi ilitokea kitu kama hicho, kuna mtu tulimtoa kwenye kikao chetu ambaye ni mjumbe, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika naye aliweza kutoka na akaanza kuongea vitu vyake. Lakini sisi kama sisi, hao ndio maamuzi yetu, hajapendelea kokote, hajapendelea upande wa Morrison wala hajapendelea kokote. Lakini kama watu walivusha siri, huwezi kuzuia binadamu. Lakini maamuzi hayo hajampendelea mtu yote, ni maamuzi ya haki ambayo yako straight. Hata ukilipeka kokote nasema hiki ndio maamuzi yetu.
Hii ni kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. What way forward ambayo kama mtu anaonekana hajapata haki yake, hajaridhika na haki?
Kuna mawili, unaweza kuomba review, ukaomba review ukaturudia tena ukatuambia bwana, mimi hapa sijalizika napo, Tunafanya review tena, ikishindikana, kama hujaona review hujaridhika nayo, unaweza ukakata rufaa kwenda CAS.
Hiyo kamati na kwa nini sio Simba ambaye aliingia naye pia ndoa?
Kwa sababu kesi iliyokuwa mbele yangu ilikuwa ni Morrison against Yanga. Kwa hiyo kesi iliyokuwa mbele yangu na Sistana against Morrison versus Yanga. Ila kwa sababu alisema mbele yetu kwamba kaingia mkataba na Simba tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020, ngoja sema kwamba kwa nini uliingia mkataba na Simba wakati unajua kuna kesi. Kwa hiyo ulipata information ndani kwetu kwamba kuna mtu amekupa information kwamba lazima utashinda. Kwa hiyo sasa yeye ataelezea maadili kule kwa nini alifanya vitu kama hivyo. Kama maadili wataona kwamba kuna muhimu wa viongozi wale ambao alifanya mkataba, basi maadili watamuita, lakini sisi kama kamati tumependekeza Morrison aende kamati ya maadili.
Kwa hiyo mwenyekiti, makosa ya Morrison yatakuwa sasa kwenye mfumo wa kinidhamu na sio masuala ya kimkataba.
Nishasema mkataba tumeona na mapungufu upande wa Yanga, tumempa faida Morrison. Kwa hiyo swala ambalo lipo hapa ni la maadili la Morrison kwenda kuingia mkataba wakati anajua kesi ipo na haijafanywa uamuzi. Yeah.
Mwenyekiti, pengine unapoingia mkataba kuna makubaliano ama malipo mnapeana, mmemweka huru kile ambacho pengine amepewa, mmeamua nini? Pengine atarejesha ama watakubaliana wenyewe na ambaye alikuwa naye mwanzo?
No, ni kwamba tulichoamua sisi kwamba Morrison alipewa hela na Yanga dola 25,000 na amekiri mbele ya kamati kwamba alipewa hela na Yanga 25,000 na zaidi zaidi tena akapewa dola 5,000, kakiri kwamba alipewa dola 5,000, lakini alivyosema alivyokiri, aliomba kwamba hizo hela zirudishwe Yanga kwa sababu hataki kuendelea nao tena. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu ni kwamba azirudishe hizo hela za Yanga zote dola 25,000 pamoja na dola 5,000 ambayo amepewa, lakini vile vile ataenda maadili. Kwa sasa mkitaka hiyo mnitafute tena kesho niwasomee mtasari mzima wa jinsi judgment ilivyokuwa. Ya, kusema ukweli mimi mwenyewe limenisikitisha sana kwa sababu amekuwa maarufu kuliko hata nchi yenyewe tu wenyewe. Unaona tunazalilika kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kabisa ambayo amechofanya. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sasa nikiwasemea maadili wataanza kufanya mahukumu ambayo mimi sistahili kuyajua. Kwa hiyo mimi naomba muwe mvumilivu, maadili watafanya mambo yangu. Mimi nimefanya kwangu nimemaliza. Tuachie maadili wafanye mambo yao watamaliza. Kwa kweli nasikitika kwamba hizi timu zetu nazo vile vile zisifanye ujinga kama huu. Tuna draw attention watu awali, tuna kipindi cha uchaguzi, tunatikisa nchi bila sababu yoyote. Watu kama hao, ningekuwa na maamuzi yangu ningetoa maamuzi yangu binafsi, lakini kwa sasa hivi tumetoa maamuzi ya kamati na wote tumesaini kwamba tumempa faida Morrison na tunampeleka maadili. Asanteni sana.
Subscribe Mwananchi Digital.